Hii ni Ayo TV na millardayo.com na hizi ni ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amefanya uzinduzi wa jengo jipya la Sheikh Thabit Kombo lililopo maskani ya Mwembe Kisonge, ambalo ujenzi wake ulikuwa ukisimamiwa na ZSSF. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ameanza kwa kuelezea sababu za kupewa jina la Sheikh Thabit Kombo maarufu Mwembe Kisonge.
Tumefanya hivyo kwa kuheshimu na kuthamini mchango mkubwa aliyotoa mzee wetu marehemu Sheikh Thabit Kombo katika chama cha Afro Shirazi na CCM. Wengi tunajua kama marehemu Sheikh Thabit Kombo alikuwa ni katibu mkuu wa mwanzo wa chama cha Afro Shirazi. Alifanya kazi kubwa sana akiwa ni muasisi wa chama chetu, na alisimamia mambo mawili makubwa. Alisimamia kuunganishwa chama cha African Association na chama cha Shirazi Association tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957 ndipo ilipoanza historia ya chama cha ASP. Na shughuli hii ya kuunganisha vyama viwili hivi ni ya kihistoria kubwa sana. Ilifanyika hapa hapa Mwembe Kisonge, nyumba ya jengo lile na si namba ngapi lile? Namba 4, nyumba na jengo namba 4. Kuna nyumba pale ya historia, ndipo kilipoanzishwa chama cha Afro Shirazi Party.
Mheshimiwa Mohamed Abduwawa, Waziri wa Fedha na Mipango, akizungumzia ujenzi huo ulivyosimamiwa.
Wizara ya Fedha ndio iliyokabidhiwa usimamizi wa uwekezaji, na mimi nataka niseme mbele yenu kwamba uwekezaji wowote ambao unafanywa katika nchi hii wenye manufaa ni ule ambao serikali imekubali na wananchi wenyewe wanakubali. Kwa hivyo jengo hili si la serikali peke yake, si la chama peke yake, lakini ni lenu nyie wote. Hili ni miongoni mwa wajibu wa mfuko wa hifadhi ya jamii, sio kwa wanachama wake tu, bali ni kwa jamii yetu yote.
Naye Dr. Abdallah Juma Sadala, naibu katibu CCM, alitoa pongezi zake.
Kwamba kama mtendaji nikupongeze sana mheshimiwa, kwamba ulikuwa mstari wa mbele katika kuibua dhana hii, kuisimamia mpaka kuhakikisha leo tunafungua na jiwe la msingi ulivyoliweka ulirejea hayo hayo. Hongera sana mheshimiwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini la mwisho kabisa, nathibitisha umma huu na wanachama wetu pamoja na wanachama wa Kisonge kwamba taratibu za uchumi na fedha katika uwekezaji wa jengo hili unafata sera za Chama cha Mapinduzi, na moja katika mkakati wake wa tatu wa kujiwezesha kiuchumi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mheshimiwa, mimi sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu sikio halivuki kichwa.